Katika hospitali kuu ya Nyeri, Alice Muthoni alielezea wasiwasi wake kuhusu kutolewa kwa mwanawe hospitali katika hali isiyoeleweka hiyo jana.
Alikuwa na kidney failure na sasa sijui tutampeleka wapi, sababu sijui kama amepona ama hakupona.
Anaungana na wazazi wengine walio na wasiwasi kama vile Rafael na Doreen wanaodai kuwa taratibu za matibabu za watoto wao hazikufanywa kutokana na mgomo unaoendelea.
Nimekaa pale, nimezunguka, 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 hata sijapata msaada yote. Ule daktari sasa ambao sijui kama ni nasa hapa wanaambia hapa, ndio mmoja ndio ametuambia leo kuna mgomo.
Inatuhuzunisha kujua ya kwamba daktari yuko ameketi mahala pale, lakini hawezi tuhudumia. Kweli tunauliza, hiyo ni haki hata kama mko kwenye mgomo?
Katika hospitali kuu ya rufaa ya Pwani, madaktari wameshiriki mgomo, huku hospitali nyingine katika kaunti hiyo zikiwategemea zaidi wauguzi. Taswira hiyo imesababisha wagonjwa wasiwe na matibabu.
Doctors here right now are stretching. They are doing not even 12 hours, others are doing 24 hours. Madaktari wengine kaunti zingine hata hawana off.
Mambo ya internship kwetu muhimu sana kwa sababu hiyo ndio inasaidia hata hospitali iendelee.
Wakati huo huo, katika hospitali ya Mbagathi, Nairobi, idadi ya wagonjwa ilikuwa chini kuliko kawaida, huku baadhi ya madaktari pia wakikosa kufika kazi. Hata hivyo, huduma katika hospitali ziliendelea kupatikana.
As a facility, we had to take some contingency plans. Majority of the doctors are working, no services are interrupted.
Daktari Alex Irongo, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, amesisitiza haja kupatikana kwa suluhu ya kudumu kwa maswala yanayoathiri sekta ya afya.
It will be very important for stakeholders to sit with open mind and have a very candid conversation on the direction the health system is taking.
Katika hospitali ya Mama Lucy, foleni ndefu zilishuhudiwa. Ijapokuwa maafisa wa hospitali hawakutoa taarifa rasmi, afisa mkuu mtendaji Daktari Martin Wafula alitoa hakikisho kuwa huduma zilipatikana kama kawaida. Wakenya wanatumai kuwa mazungumzo kati ya madaktari na serikali yataleta mabadiliko chanya katika sekta ya afya, huku wadau wakisisitiza umuhimu wa kushughulikia kikamilifu masuala yanayowakabili wahudumu wa afya. Ben Kerera, K24, Nairobi.